Kutozwa nauli ya shilingi 300 kwa wanafunzi wanaopanda kwenye daladala pamoja na kuchukuliwa wanafunzi wachache tu kumepelekea kukosa masomo yao kutokana na kuchelewa kufika kwa muda unaotakiwa. Hayo ni masikitiko ya baadhi ya wanafunzi ambao wameyatoa mbele ya kamera ya KTV TZ Online. Wameiomba serikali kulishughulikia tatizo hili linalofanywa na baadhi ya madereva pamoja na makonda kuwadhibiti na kuwachukulia hatua ili kuepusha changamoto hizo kwa wanafunzi hao.
Makonda mnatunyanyapaa sana, lazima hii serikali itambue, uongozi utambue sisi binadamu kama binadamu wengine. Kwa mfano kitu huyo konda kinamfikia ndugu yake kama hivi, anaenda zake skuli anakosa vipindi, konda anakosa vipindi ndugu yake anapigwa, ukiingia darasani mwalimu kashaondoka, wanatuonyesha mengine, watuonee huruma. Kama sisi ametukuta na wao watakuja kuwakuta wenzao, itafikiriaje katika jamii? Lazima ataumia.
Hebu angalia wewe mwanafunzi atatoa bei gani? Ukiangalia wazazi ukitoka anakuambia mimi sina pesa leo, sijui hivi. Hasa sio wanafunzi tutatoa bei gani? Ukiwa hujatoa pesa mara akupige, mara sijui akunyenyewa kufanya hivi. Ile ni kunyanyapaa kwa wanafunzi.
Tunaomba sana makonda, tunawaomba. Kwa sababu gani? Mkitufanyia vile tunakuwa tunakosa vipindi, baadhi ya vipindi.
Kwa upande wao madereva na makonda wa daladala wanasemaje kuhusiana na shutuma hizi za kuwapandishia nauli wanafunzi?
Tu kila siku wanazungumza wenye madadala wakorofi, wenye madadala hivi, lakini si ukweli, sivyo ilivyo. Wanapangwa hapa. Mfano gari moja tutasikitika kwamba tunapangiwa tuchungie watatu watatu, ndio huwezi kupakia gari moja watu 10.
Mwanafunzi sheria yake ni kulipa 150, lakini mwanafunzi huyo huyo anaweza kuingia katika gari kukaa na watu wazima mfano kama watatu wanne, kama bwana yeye msaidie huyu mama, na bidi yeye asema mimi nalipa 300 kamili ati. Kwa hiyo unakuja kumdai ile 300, baadaye unafika mbele askari anakusimamisha, huyu kalipa shilingi ngapi? Utaambia huyu mimi kanilipa 300, lakini humu katika gari yangu mna wanafunzi wanafika 7.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini na Magharibi, kamishna msaidizi jeshi la polisi Hassan Nasir Ali anatoa tamko dhidi ya madereva na makonda wa daladala juu ya kuwapandishia wanafunzi nauli ya shilingi 300 dhidi ya nauli ya shilingi 150 ambayo ndiyo iliyopangwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Na madereva daladala tunawajua ni watu wahuni. Jeshi la polisi linapambana nao kila siku, lakini lazima na nyinyi waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla tushirikiane, maana gari ambayo mwanafunzi anatozwa pesa za zaidi ya nauli ya kawaida, pengine askari hayupo, ni kosa la kitrafiki na tuwapeleka mahakamani. Tupigieni simu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kusubscribe kwenye peji yetu KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.